Hatua ambayo tumefikia, lakini kikubwa ambacho nitakuja kuambia siku moja kwa Tanzania kiujumla, baada ya kusha kutimia malengo yetu ya kuchukua kikombe, manake sasa hivi ndio lazima tuwe na malengo, tusiseme sijui tu Mungu atujalie tuingie finali tukachukua kikombe, inawezekana kwa sababu sio kikubwa ambacho nitakuja kuambia katika maisha ya mpira na ndio maisha lakini ya jumla, kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Kikubwa kuwa na imani na kile ambacho unakifanya, kukiamini kwa asilimia zote na pia kukipambania. So sisi mpaka hapa tumefika, tuna imani kubwa na pia tunaenda kupambana au tumekuja kupambana. So kila kitu kinawezekana, vitu ambavyo vyote viko chini ya jua basi kinawezekana. Kikubwa kwa imani, kuwa na upambanaji na kile ambacho unakipambania.
Inshallah. Asante
Asante sana.
Kushangilia vile kwanza ilikuwepo kwenye kichwa changu. Ilikuwepo nikifunga goli nimesema lazima nende nikapande pale kwa sababu wa kupanda pale. Wakati Mayele ananipa pasi, nikasema mpira nikiunga moja kwa moja, nikiupoteza itakuwa hapo zogo kwa watu. Ngoja nicheze tachi mbili, nicheze tachi mbili naweka kwa mguu wangu wa kulia, mguu sahihi, namuona beki kajao. Baada ya kujaa nikaona nimpinde. Ni jambo zuri kulifanya ile jambo ambalo nalotaka mimi kulifanya, kwa sababu ile jambo nalofanya hakuna alotarajia kama mimi nitafanya vile. Kwanza nilifarijika sana kwa sababu lengo langu lilikuwa limetimia la kuipata hii picha, kwa sababu hii picha yangu lazima ndio nikaeke ukumbini kwangu.
Ndio. Lazima ukaeke ukumbini.
Na ujamaa lazima nimtafute nimlipe.